Pentecost Motomoto Church, karibu nyumba ya makimbilio. Kutana live na Askofu Eliasafi Matayo. Ni wakati wako wa kutoka katika vifungo vya shetani. Njoo ufunguliwe sasa. Yesu mtenda miujiza yuko hapa. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali, wataombewa kwa maombi na maombezi siku ya Jumamosi saa 8 kamili. Wote mnakaribishwa.
Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba ufungue Biblia yako. Naomba ufungue Biblia yako mchana huu wa leo, nikuletee neno la Mungu. Nikuletee neno la Mungu mchana huu wa leo. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Samueli. Kitabu cha Samueli, fungua hapo. Kitabu cha Samueli wa kwanza. Kuna Samueli wa kwanza, Samueli wa pili. Fungua hapo sura yake ya 4 mstari wa 12. Halafu tutaenda mpaka mstari wa 22. Naomba tuisome hii habari. Kuna mistari kama 10 hapo. Nimejitahidi kuweza kuipunguza punguza, lakini nikawa naona kama vile nashindwa kuipunguza. Sura ya 4 ya Samueli wa kwanza mstari wa 12 na wa 22. Halafu na Samueli hiyo hiyo sura ya 5, sura ya 5 mstari wa kwanza na wa 6. Ngoja nikabidhi maiki hii kwa msomaji. Usisome kwanza, nitakuruhusu soma. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kusema na Bwana. Ni wakati wa kusema na Bwana. Ujumbe wetu wa leo unasema ya kwamba leo utauona mkono wa Mungu. Leo utauona mkono wa Yesu Kristo mahali hapa katika madhabahu hii takatifu ambayo inatuunganisha kutoka juu kwenda chini, kutoka chini kwenda juu, kutoka chini kwenda juu. Yakobo aliona ngazi kubwa toka mbinguni mpaka mahali alipokuwa ameweka kajiwe, amelala pale amepumzika, akaona ngazi toka juu kuja chini, toka chini kwenda juu. Lakini katikati ya ngazi hizo malaika wa Bwana walipanda na kushuka. Wako malaika wa Bwana mahali hapa wanapanda na kushuka. Leo utauona mkono wa Bwana, leo utauona uwepo wa Yesu, leo utauona mkono wa Bwana, leo utamuona Bwana mahali hapa, na umekwisha muona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi msomaji wangu, naomba usome hiyo Samueli wa kwanza 4:12. Tusome taratibu, twende wote.
Biblia inasema katika kitabu cha Samueli sura ya 4 mstari wa Samueli wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12 inasema, basi mtu mmoja wa Benyamini akapiga mbio kutoka mle jeshini,
Akapiga mbio huyo mtu kutoka mle jeshini,
akafika Shilo siku ile ile,
akafika Shilo siku ile ile,
hali nguo zake zimeraruliwa
hali nguo zake zimeraruliwa
na mavumbi kichwani mwake.
Na mavumbi kichwani mwake.
Alipofika, tazama, Eli alikuwa ameketi kitini pake kando ya njia.
Tazama alipofika, tazama Eli alikuwa ameketi kitini pake kando ya njia akingojea, maana moyo wake ulikuwa ukitetemeka kwa ajili ya sanduku la Mungu. Endelea.
Na yule mtu alipoingia Mjini
Na yule mtu alipoingia mjini
akatoa habari,
akatoa habari,
mjini wote ukalia.
mji wote ukalia.
Naye Eli aliposikia kelele za kile kilio,
Naye Eli aliposikia kelele za kile kilio akasema, maana yake ni nini kelele za kishindo hiki?
akasema, maana yake ni nini kelele za kishindo hiki? Yule mtu akafanya haraka,
Yule mtu akafanya haraka, akaenda akamwambia Eli.
akaenda akamwambia Eli. Basi Eli umri wake umepata miaka 98,
Basi Eli umri wake umepata
na macho yake yamepofuka
na macho yake yamepofuka
hata asiweze kuona.
hata asiweze kuona.
Yule mtu akamwambia Eli,
Yule mtu akamwambia Eli,
mimi ndiye niliyetoka jeshini,
mimi ndiye niliyetoka jeshini,
nami leo nimekukimbia toka jeshini.
nami hivi
Nami leo hivi nimekimbia toka jeshini.
nimekimbia toka jeshini.
Naye akasema,
Naye akasema, yalikuwaje
yalikuwaje mwanangu?
mwanangu?
Yeye aliyeleta habari akajibu akasema,
Yeye aliyeleta habari akajibu akasema,
Israeli wamekimbia mbele ya Wafilisti,
Israeli wamekimbia mbele ya Wafilisti,
tena watu wengi sana wameuawa,
tena watu wengi sana wameuawa, hata wana wako wawili Hofni na Finehasi
hata wana wako wawili Hofni na Finehasi wamekufa pia,
wamekufa pia,
na sanduku la Mungu limetwaliwa.
na sanduku la Mungu limetwaliwa.
Ikawa alipolitaja sanduku la Mungu,
Ikawa alipolitaja sanduku la Mungu,
Eli akaanguka kitini pake
Eli akaanguka kitini pake kwa nyuma,
kwa nyuma, kando ya mlango,
kando ya mlango,
shingo yake ikavunjika,
shingo yake ikavunjika, akafa.
akafa, maana alikuwa mzee tena mzito, naye alikuwa amewaamua Israeli miaka 40.
Maana alikuwa mzee tena mzito, naye alikuwa amewaamua Israeli miaka 40. Naomba upumzike hapo, tutaendelea na hiyo 19. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema
Amen. Mimi
mimi ni sanduku la agano.
sanduku la agano.
Mimi,
Mimi,
wewe ni sanduku la agano.
wewe sanduku la agano.
Haleluya.
Amen.
Yuko mtu ananisikia hapa? Yuko mtu anaelewa hapa?
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni sanduku la agano. Hebu tuanzie hapo, maana haya tunayoyasoma kisa chake chote ni sanduku la agano. Malengo yake yote ni sanduku la agano. Eli alikufa kwa sababu ya sanduku lile la agano. Amina. Aliletewa habari ya kwamba watoto wako wawili wamekufa wakiwa kule jeshini. Akaendelea kusikiliza, akaendelea kutega sikio huku akiwa ameketi kwenye kiti chake. Biblia inasema alikuwa ni mzee halafu haoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mkono wa Bwana uko mahali hapa siku hii ya leo. Itajulikana ya kwamba ni Mungu au ni Dagoni, ya kwamba ni Mungu au ni Dagoni, ni Yesu au ni mizimu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Roho wa Mungu leo atanipasua. Amen. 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 Sanduku la agano. Ndani ya sanduku la agano kulikuwa na vitu vitatu. Ilikuwemo fimbo ya Musa, ilikuwemo mbao mbili za sheria ya Bwana, lakini ndani ya sanduku la agano kulikuwemo mana. Bwana Yesu asifiwe. Hizo zote zina maana yake. Maana lile sanduku la agano lilikuwa na nguvu ya kwamba nguvu ya Mungu ilikaa ndani ya sanduku la agano. Wale wanaokuja kwenye mafundisho Hapo. Haleluya, haleluya. Kambi za ibilisi zinaangamia, kambi za shetani zinaangamia, kambi za ibilisi zinaangamia. Roho ya mauti inakufa, roho ya mauti inateketea. Haleluya, haleluya. Sanduku la agano halikuwa na mchezo. Sanduku la agano ilikuwemo nguvu ya Bwana, ulikuwemo moto wa Yesu, ulikuwemo nguvu ya Bwana ndani ya sanduku la agano. Hebu sikia kisa hiki ya kwamba Eli alikuwa ameketi, lakini alipokuwa amesikia makelele huko, akaja mtu toka jeshini. Ukianzia mistari ya juu utaona habari hii ambayo inatisha, ambayo inalalua moyo, ambayo unaweza ukasema haikuwa hivyo, kumbe ndivyo ilivyokuwa. Eli alikuwa ni kuhani, Eli alikuwa ni kuhani. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe. Sanduku la agano, Eli ameketi, akaambiwa na yule mtu aliyetoka jeshini ndiye aliyekuwa amesalia, yuko mtu hapa anamsikia jeshi jinsi walivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wamepigana wanajeshi wa Israeli, wamepigana na Wafilisti, wamepigana na Wafilisti, wakaiweka sanduku la agano kwenye kambi yao, lakini Mfilisti alivamia pale, lakini Mfilisti alivamia pale, hatimaye akaliiba sanduku la Bwana, akawaua majeshi ya Israeli, akawaua, akawaua. Neno la Mungu linasema wanajeshi wengi wakateketea. Yule mtu mmoja mwanajeshi akakimbia mpaka kwa kuhani Eli, akampelekea habari. Eli akasema, nilisikia huko, nilisikia huko, imekuwaje mwanangu? Vipi yaliyoko huko? Vipi yaliyoko huko? Akasema, tulikuwa tulipigana, tulikuwa tulipigana, tulipigana na wale Wafilisti. Tazama, tazama, watoto wako wawili Fenehasi pamoja na yule mwingine wamekufa. Kati ya watoto hao alikuwepo kijana wake mmoja, alikuwa na mke, mke wake alibaki nyumbani, alikuwa ni mjamzito. Ukiendelea mstari wa 19, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Eli akaendelea kumsikiliza, umesemaje? Unasemaje kijana wangu? Unasemaje? Eli amekaa kwa hofu, Eli amekaa kwa hofu. Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa wamekufa, lakini hata sanduku la agano wamebeba. Ayayayayaya, ayayaya, mahali alipokuwa amekaa akabinuka, kiti kikambinua, akaenda akaanguka, akavunja shingo, na alikuwa ni mzee, wala hakupona, akafa. Leo mtauona mkono wa Bwana. Bwana akachukia, Bwana ameghadhibika. Moja, sanduku la Bwana wamebeba. Mbili, tayari kuhani wake wameua, yaani amekufa baada ya kusikia ile habari ya kwamba sanduku la Bwana. Nimekwambia ndani ya sanduku kulikuwamo nini, na lilitakiwa kukaa hekaluni. Wewe ni hekalu la Bwana. Naanza kuja huko. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni hekalu la Bwana. Sanduku la agano lilitakiwa kukaa ndani ya hekalu la Bwana. Ukiendelea kusoma utaona hata mpaka pale mfalme Daudi alipolipokea lilikaa wapi? Alilipeleka hemani, alilipeleka ndani ya hekalu, ndiko lilikokuwa linatakiwa kukaa huko. Amina, haleluya.
Amina. Amen.
19. Karibu msomaji.
19 inasema, tena
Tena
mkewe huyo Finehasi
mkewe huyo Finehasi
alikuwa mjamzito karibu na kuzaa.
alikuwa ni mjamzito, karibu na kuzaa kabisa, dakika za mwisho hivi.
Basi aliposikia habari ya kutwaliwa kwa sanduku la Mungu
Naye aliposikia habari za kutwaliwa kwa sanduku la Mungu
na ya kwamba
na ya kwamba
mkwewe na mumewe wamekufa,
mkwewe na mumewe wamekufa,
akajiinamisha akazaa.
akajiinamisha akazaa katoto. Haijaandikwa hapo lakini.
Maana Utungu wake
Maana utungu wake ulimfikiria
ulimfikiria hata alipokuwa katika kufa.
hata alipokuwa katika kufa.
Wale wanawake waliohudhuria
Wale wanawake waliokuwa pamoja naye
karibu naye wakamwambia,
karibu naye wakamwambia, usiogope,
usiogope, maana umezaa mtoto mwana wa mwanamume.
maana umezaa mtoto mwanaume.
Lakini hakujibu
Lakini hakujibu
wala hakumtazama.
wala hakutazama.
Akamwita mtoto Ikabodi,
Akamwita mtoto Ikabodi, akasema,
akasema, huu utukufu umeondoka katika Israeli,
huo utukufu umeondoka katika Israeli,
kwa sababu sanduku la Mungu lilikuwa limetwaliwa,
kwa sababu sanduku la Mungu lilikuwa limetwaliwa,
na kwa sababu ya mkwewe na mumewe.
na kwa sababu ya mkwewe na mumewe.
Naam, akasema,
Naam, akasema,
huu utukufu umeondoka katika Israeli, maana sanduku la Mungu limetwaliwa.
haleluya. Naam, akasema utukufu umeondoka katika Israeli, maana sanduku la Mungu limetwaliwa. Huyo alikuwa ni mkwewe wa Eli, mke wa Finiasi. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na utungu, ameletewa na yeye habari mpya, alisikia habari mpya. Kumbuka neno la Mungu limesema alikuwa ni mjamzito, alikuwa amebeba katoto ndani, wakati mumewe yuko jeshini, ni askari au ni mwanajeshi. Akapewa taarifa, na unajua mwenza, unajua mkwewe kafa. Kwa nini? Sanduku la Bwana. Kasikia sanduku la Bwana kafa. Na mumewe huko vitani hajarudi, naye kafa. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema akajiinamisha, akazaa mtoto wa kiume, asitake kumtazama, asitake kumtazama. Wakati naye hajafa, akampa mtoto yule jina Ikabodi. Watu wanaoitwa Ikabodi, utukufu wa Bwana hamna. Yumo Ikabodi? Hatumo, watakuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Akajinamisha, akazaa mtoto wake wa kiume, akamwita Ikabodi. Utukufu wa Bwana uliokuwa katika Israeli umeondoka. Kusudi lote hilo ni kwamba sanduku la Bwana ndilo lililokuwa linawapa kushinda. Uliza Joshua alipokuwa wanaingia Yeriko, wakakutana na ule ukuta, ukuta mkubwa, ukuta uliojengwa sijui kwa namna gani, lakini kwa kwenda na nyundo, kwa kwenda na shanga, kwa kwenda na jembe na kila zozote unazojua zinaweza kuvunja ukuta, haziwezi. Haleluya! Wakaenda wakaukuta ukuta, wakapewa maelekezo na Bwana, wakawa wanatembea wanazunguka wakilibeba sanduku la Bwana. Nguvu iliyokuwamo ndani ya sanduku la Bwana ndiyo iliyovunja ukuta. Yako maajabu ya Bwana, ziko ngome za Ibilisi, kazi za kuzimu zinavunjika, maana mkono wa Bwana upo mahali hapa, mkono wa Bwana uko juu yako wewe kama sanduku la Bwana, wewe kama sanduku la Bwana. Fikiria, akamwita Ikabodi, utukufu umeondoka, utukufu umehama, naye pia akafa. Ni watu wangapi waliokufa kwa ajili ya sanduku la Bwana? Ni wengi kule jeshini, walikufa wengi, lakini hawa walioletea habari ya kwamba sanduku la Bwana limetwaliwa na Wafilisti, nao pia wakafa. Yani waliona maisha yao haiwezekani, maisha yao hayatakuwa, maana ulinzi wao ulikuwa ni kwa sanduku la agano ambalo lina nguvu ya Mungu ndani mwake. Ulinzi wako wewe leo ni upi? Maana wenzio sanduku la Bwana lilitwaliwa, wakasema hapa hakuna tena maisha. Leo wewe ulinzi wako ni upi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tano, mistari michache tusome na tutakwenda kumaliza.
Sura ya 5 mstari wa kwanza inasema, basi Wafilisti walikuwa wamelichukua sanduku la Mungu,
Basi Wafilisti walikuwa wamelichukua sanduku la Mungu,
wakaenda nalo kutoka Ebenezeri
wakaenda nao kutoka Ebenezeri Hata Ashdodi.
hata Wafilisti wakalichukua sanduku la Mungu
Wafilisti wakalichukua sanduku la Mungu
wakalitia katika nyumba ya Dagoni,
wakalitia katika nyumba ya Dagoni,
wakaliweka karibu na Dagoni.
wakaliweka karibu na Dagoni.
Na watu wa Ashdodi walipoamka alfajiri siku ya pili,
Na watu wa Ashdodi walipoamka alfajiri siku yake ile ya pili,
kumbe Dagoni ameanguka
kumbe Dagoni ameanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana.
kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana. Wakaitwaa asubuhi,
Wakalitwaa endelea, wakaitwaa Dagoni wakaisimamisha
wakaitwaa Dagoni wakaisimamisha mahali pake tena.
tena.
Hata walipoamka kesho yake asubuhi,
Hata walipoamka kesho yake asubuhi,
kumbe Dagoni ilikuwa imeanguka chini kifudifudi
Dagoni ilikuwa imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana,
mbele ya sanduku la Bwana. Na kichwa chake Dagoni, vitanga vya mikono yake
na kichwa chake Dagoni na vitanga vya mikono yake
vyote viwili vimekatika,
vyote viwili vimekatika,
vipo vimelala kizingitini.
vipo vimelala kizingitini.
Dagoni akasalia kiwiliwili.
Dagoni akasalia kiwiliwili chake tu.
Kwa hiyo makuhani wa Dagoni
Kwa hiyo makuhani wa Dagoni
na mtu awaye yote aingiaye nyumbani mwa Dagoni,
na mtu yoyote aingiaye nyumbani mwa Dagoni
na mtu yeyote aingiaye nyumbani mwa Dagoni
hawakanyagi
hawakanyagi kizingiti cha nyumba ya Dagoni huko Ashdodi hata leo.
hata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kuona mkono wa Bwana. Mstari wa 6 unasema, lakini mkono wa Bwana ulikuwa mzito juu ya Ashdodi, akawaharibu wakapigwa kwa majipu huko Ashdodi na mipakani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mkono wa Bwana ulikuwa mzito juu. Wafilisti wamelichukua sanduku la Bwana, Wafilisti wameondoka nalo, huku tayari kuhani Eli amekufa na mkwewe amekufa, ameacha katoto ka siku moja. Sanduku la Bwana limeondoka, wameenda kuliweka kwenye nyumba ya Dagoni, wakaliweka. Dagoni alikuwa ni mungu wa hao Wafilisti, walimwabudu siku zote, walimwimbia, walimchezea, walipeleka shida zao kwa mungu Dagoni, wakisema ya kwamba ni mungu, kumbe lilikuwa ni sanamu tu, sanamu lisiloweza kuongea, sanamu lisiloweza kutikisa hata kidole, lakini waliliabudu wakisema ya kwamba ni mungu anayewalinda, anayewapigania, anayewaongoza katika kushinda vita. Na vita walishinda kwa majeshi yale ya Israeli, kweli walishinda na sanduku la Bwana wakalibeba. Lakini neno la Mungu linasema mkono wa Bwana, mkono wa Mungu ulikuwa mzito juu yao. Mungu akaacha akasema pelekeni, lakini iko hasira ya Bwana inawaka kama moto, inawaka kama moto, inawaka kama moto. Wakalibeba sanduku la Bwana ambamo ndani yake yumo Yesu, ambamo ndani mwake imo nguvu ya Mungu, ambayo ndani mwake kuna mana, kuna chakula ndani humo. Ukisoma Yohana sura ya 6 mstari wa 50, 52, 53, 54, 56, utaona ya kwamba ni Yesu tu ndiye anayetoa chakula. Alikuwemo ndani ya sanduku la Bwana, ndani ya sanduku la agano, wamembeba humo, wasijue ya kwamba wamebeba moto, wakapeleka kwa mungu Dagoni katika nyumba yake. Wao walijenga nyumba kama vile shetani, unajua anakopi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna hata kimoja alichoumba shetani, ila anakopi katika vitu vya Mungu. Sanduku la Bwana lilitakiwa kukaa hekaluni siku zote, na huyu Dagoni kwa hiyo alijengewa nyumba akawa anakaa humo. Kila mwenye shida alikuwa anakwenda kumwabudu. Neno la Mungu linasema pale kulikuwepo makuhani wa Dagoni, wachungaji Shingo kule, kichwa kule, mikono kule. Neno la Mungu linasema ikabaki kiwiliwili ya Dagoni. Mkono wa Bwana ukawa juu yao, kila walikolipeleka walipigwa majipu, kila walikoliweka waliangamia, kila walipolipeleka. Ukiendelea kusoma huko mwisho wamekwisha pigwa, maana ilikuwa hasira ya Bwana iliyokuwa ikiwaka, akimkumbuka Eli, akimkumbuka majeshi yake, akikumbuka majeshi yake, akikumbuka na yule mama aliyekufa. Mungu alikasirika, kila walikoliweka sanduku lilifanya maangamizi, lilileta magonjwa yasiyokuwa na majibu, liliangamiza, liliteketeza, liliangamiza, liliteketeza, maana mkono wa Bwana ulikuwa juu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Dagoni ikasambaratika, wakapigwa kwa majipu, wakaangamia, wakateketea. Ukisoma kwa kule chini, mwisho wake ukianzia 6 na 7, waliweza kusema hapana, hiki sio kitu cha kawaida cha kukaa nacho, walikirudisha. Haleluya, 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 haleluya. Kila kilichoibiwa katika maisha yako, tumesema ya kwamba wewe ni hekalu la Bwana. Neno la Mungu limesema hapo katika Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wake wa kwanza au 10 au kuendelea, utakuta ya kwamba
Pentekosti Motomoto Church, karibu nyumba ya makimbilio. Kutana live na Askofu Eliasafi Matayo. Ni wakati wako wa kutoka katika vifungo vya shetani. Njoo ufunguliwe sasa. Yesu mtenda miujiza yuko hapa. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali, wataombewa kwa maombi na maombezi siku ya Jumamosi saa 8 kamili. Wote mnakaribishwa.